Katika lugha hiyo ya asili, tafsiri hii inabainisha kwamba mtu anapokuwa amemwamini Yesu na Roho wa Mungu aliye ndani yake na kumjalia matunda ya Roho, sura ya mtu huyu katika maisha binafsi juu ya kile alichokiamini, msimamo na utiifu juu ya yule aliyomwamini au kile alichokiamini huwa hayumbishi. Uaminifu unamfanya hayumbi. Sasa inaonyesha hivi, wakati anapounganishwa na jambo au na mtu, lugha inayotumika inaonyesha kwamba amefungamanishwa zaidi ya kuungamana, zaidi ya kuungana, umefungamanishwa. Yaani kinachoelezwa tunda la uaminifu ni zaidi ya hiyo. Ina maana tunaposema zaidi ya hiyo, si mnaona hivi eh? Yaani kinakuja kitu cha namna hii, wameungamanishwa. Sasa hiki kitu ni zaidi ya hiki, kuungana kwao hapa ni kwamba kuna kitu kingine kinahusisha katika kuungana kwao, wameungamanishwa. Kwa hiyo ina maana kwamba katika Kristo Yesu wewe unapomwamini sio zaidi, yani ni zaidi ya kuungana na Yesu, unaungamanishwa naye. Jinsi ulivyo ndio hivi na huyo Yesu, huyu mshirika, huyu ni Kristo. Kwa hiyo unapoungamanishwa naye hivyo, maana yake ni kwamba huwezi kuyumba kwa chochote katika ahadi. Unaamini ahadi zote alizokuambia Mungu, unaamini na unakuwa mwaminifu kwa ahadi zile. Jamani kanisa, mmeona ni hivyo. Sasa ni kosa kubwa sana itokee sasa huyu baba na mama mmoja anatoroka mwenzake. What? Yani uaminifu, anatoroka mwenzake, inakuwaje? Aliyokula naye kiapo, inakuwaje? Anapoteza uaminifu. Asante sana. Mtu mwaminifu hufurahia mafanikio ya wengine, tena anawaombea. Mungu awabariki. Sio kwamba ni mchungaji, yaani ule moyo wake unampa kupenda na kufurahia wengine wanapofanikiwa. Unakuta anamwombea kabisa ndugu yake katika Kristo. Baba, ikumbuke nyumba ya fulani, kumbuka yule mama, tetee Bwana, piganie Bwana, wewe ndiwe Mungu. Ni nani aliye pamoja na wewe? Ni wale wote wakuchao, mkumbuke. Anafika mahali anaungama, anatubu, anaomba rehema ili afanikiwe. Huyu ni mtu mwaminifu, sio mtu ambaye amejaa. Mtu akivaa kitenge tu anamwangalia kutoka juu mpaka chini, akiinama hivi analo. Unahangaika hata na vitenge, watu wanavaa vitenge tu vinakusumbua.
Tutunzane, wababa watunze wa mama, wamama watunze wa baba, watoto waheshimu wazazi kwa uaminifu kabisa, kile ambacho mzazi anaangalia kupokea kutoka kwa mtoto. Mkasikilizane, msikilize mwenzio anachokuambia, usiache kumsikiliza mke wako. Hata Mungu alimwambia Ibrahim, mwambia wewe msikilize mke wako, usione vibaya haya ninayokuambia. Kuna mambo mengine yanakuwaga magumu yanamkuta mwenzako, wewe hayakugusi hata sehemu. Anapokuambia jambo msikilize ili mwende pamoja. Usipomsikiliza aende amwambie nani ili amsikilize, wakati wewe umefunga kiapo hapa na yeye akayasemee wapi? Na haya ndio matokeo. Mtu anafika mahali anaona kwamba hata akimwambia hivi mwenzake aelewe, ndio anayakimbiza mambo kwao. Mimi mwenzangu nikimwambia hivi na hivi haelewi, anataka mimi tu akieleza mimi ninatenda, lakini mimi nikimwambia hataki kuelewa. Sasa ya nini kwenda huko? Na nyinyi mlikula kiapo hapa kama wanandoa, myamalize